Wa Kaskazini Unguja kuanzia mwaka huu wa 2022 umekuja na programu kubwa ambayo inajulikana kwa jina la Awaken North au Kaskazini Iliyoamka. Programu ile ndani yake kuna shughuli mbalimbali ambazo zimeanza utekelezaji wake tangia mwezi Machi mwaka huu na zinaendelea. Katika programu hizo, awali tulipanga tarehe 26 au mwezi huu wa Mei tungelikuwa tunafanya programu yetu ndogo ijulikanayo kwa jina la Zanzibar Drifting Awards. Programu hii tulitaraji tungelifanya leo, lakini kutokana na sababu mbalimbali tuliiakhirisha na kuipeleka mbele. Na naomba niseme tu kwamba wapo ambao walikuwa wakifikiri kwamba labda mkoa wa Kaskazini Unguja tumekurupuka. Naomba tuwaambie kwamba kila tunalolifanya tunalifanya kwa mujibu wa maandiko ya nchi hii. Na tukiwa mkoa wa Kaskazini Unguja tunalo jukumu la msingi la kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 amepewa jukumu la kutekeleza mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo amepewa Dr. Mwinyi kutekeleza kupitia ilani hii, tukienda ibara ya 188 ya ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kuna kifungu kinachozungumzia michezo, sanaa na utamaduni, naomba kunukuu, na ninanukuu kwa maslahi yetu wote kwa pamoja. Kifungu hiki kinasema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa maana kuanzia 2020, shughuli za utamaduni, sanaa, michezo na ubunifu zitaimarishwa ili kuendelea kuburudisha, kujenga afya na kuifanya Zanzibar kuwa kituo cha mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuimarisha miundombinu na vituo vya taaluma za utamaduni, sanaa na michezo, na kukuza vipaji vya wasanii ili kuchukua nafasi maalum katika kujenga uchumi na kuzalisha ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo hii ndivyo ilani ilivyoeleza. Sasa nasi mkoa wa Kaskazini Unguja katika program tulizoziweka tukaweka jambo hili, na tulivyoliweka jambo hili tukasema kwamba ni lazima tubuni vitu ambavyo vitaweza kusaidia vijana. Kama mnavyokumbuka, karibu mwezi mmoja na kidogo uliopita nilitoka kwenye vyombo vya habari nikiwa nakabidhiwa gari ya zawadi kwa ajili ya tukio hili. Na gari ile ya zawadi niliyokabidhiwa nikawa nimeeleza kwamba pamoja na kuwa nimekabidhiwa gari kwa ajili ya zawadi, lakini naomba ifahamike kwamba mchezo ambao tumeupendekeza kuufanya haujasajiliwa. Lakini sisi kama serikali ya mkoa kwa kushirikiana na vijana wanaocheza mchezo huo tutahakikisha kwamba tunapata usajili wa mchezo huu ili kuepuka kukimbizana kwa watu. Sasa leo la kwanza ambalo nimewaitia ni kuja kuwaambia kwamba naomba sasa tuiarifu dunia, sio tu Zanzibar au mkoa wa Kaskazini Unguja, kwamba kwa mara ya kwanza ndani ya Zanzibar usajili wa mchezo wa drifting umeshapatikana rasmi. Na kwa sababu mchezo huu tayari umeshasajiliwa kihalali kwa mujibu wa sheria za Zanzibar, sasa tunajipanga kutekeleza rasmi mchezo huu na kuweka siku maalum kwa ajili ya uchezaji. Kwa hiyo kwenye usajili sio tu naongea, na hati ya usajili ninayo. Hati Hii inaonyesha kwamba kuna jumuiya ya michezo ya drifting ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Na naomba pia niongezee kwamba ili kuwe na jumuiya ni lazima kuwe na vilabu, ndio utaratibu wa michezo. Na vilabu hivyo tayari vipo navyo vimeshasajiliwa. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa nabeba ile dhana tu ya ujumla, nimekuja na jumuiya. Lakini baada ya hatua hii nitamuomba waziri mwenye dhamana ya michezo ili naye nikamkabidhi vilabu vyake pamoja na jumuiya hii, kwa sababu yeye ndiyo mlezi. Na hili nitamuomba sana akiniridhia wiki ijayo niweze kumkabidhi ili hatua nyingine ziweze kuendelea. Na niseme kwamba ninayo fahari na furaha kubwa kuona kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuanzisha kitu cha namna hii ambacho kitaweza kwenda kuzalisha ajira nyingi kwa ajili ya vijana, kitakwenda kugusa maisha ya watu katika kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kinakwenda kutimiza dhamira ya mkoa wa Kaskazini Unguja ya kwamba sasa Kaskazini imeamka.